Dadeki.
Kurate! Kumbe ulikuwa mtego huu. Ningejua nisingemwachia. Ole wake.
Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva.
Hili imewezekana vipi? Ina maana hiki kifaranga kina nguvu kiasi hiki? Sikutegemea. Acha tena naye.
Mama Kurate,
Kwa hiyo umeshindwa kutimiza maagizo niliyokupa, au unataka mwanao ateketee?
na usimuone tena kwenye uso wa dunia.
Nisikilize tena kwa makini. Wewe ni mtoto mdogo na kama ni uchawi ndio umeanza kujifunza. Sasa basi, nataka nitoe makucha yangu ili uone mimi ni nani.
Mama Kurate, umejidanganya sana. Jaribu tuone.
Elia, ni macho yangu au ninaota?
Ni mimi.
Kama kweli aise. Ilikuwa kwaje aise? Maana mimi mpaka dakika ya mwisho nilienda mpaka kwa mganga, yule mganga maarufu huku mtaani, mganga Kilemsedo. Nikakutana kumbe mzee Isa ndo anahusika.
Wewe acha tu. Usije kuona binadamu wote wanatembea ukafikiria wote ni wema. Wengine ni mbwa mwitu wakali, wamejivika ngozi ya kondoo. Afu pia sio mzee Isa tu. Yaani mama Kurate, hata na mjumbe pia wote ni wachawi. Na hata Zabloni, wao ndo walimtengeneza Msukule.
Msukule?
Eh. Na hilo rungu wapi?
Yaani hili rungu sasa hivi ni kwa ajili ya ulinzi. Si unaona mtaa wetu ulivyochafuka. Kwani unaelekea wapi huko?
Naelekea kwa kina Frenki, maana tulikuwa wote kwenye matatizo.
Haya poa, mimi ngoja nikaangalie huko. Kuna mtu anamdai hela yangu. Alafu tutawasiliana tena.
Na pia ukimuona mzee Isa popote, badilisha njia.
Mzee Isa, unashtuka kwa ujio wangu na kushangaa sana, kwa maana ulitaka kunipokelea njiani, ili hali njia ya kunifikisha nyumbani kwako naifahamu.
Kwani wewe ni nani na unataka nini kwangu? Kwani ujio wako nimeuona kwa muda mrefu sana.
Mzee Isa, nisikilize, nimekuja na shida moja, nahitaji kibuyu chako.
Kweli hivi vifaranga vinavyototolewa majuzi juzi vimepotea bado. Mimi nitoe kibuyu changu nikupe wewe? Katu hilo ni jambo lisilowezekana kwangu.
Oh, hauwezi. Sasa nisikilize, hili swala ni dogo sana, sio kama huwezi, ni vile hujaamua. Sasa basi, labda tu nikuonyeshe kwamba hili swala linawezekana. Chi hapa kibuyu kipo katika mikono yangu. Sasa basi, nilitaka tu nikuonyeshe kwamba uwezekano wa kukichukua hichi kibuyu ninao, lakini sijataka kufanya hivyo. Nilitaka unikabidhi wewe kwa mikono yako. Naondoka, ila nakupa maagizo, na kama utashindwa kuyafanya, basi nitarudi mimi kuja kuyafanya. Hichi kibuyu siondoki nacho, nitakuachia, lakini kifunue, alafu mtoe Zablon ambaye umhifadhi humu ndani, kisha mwachie aende zake.
Nilishakwambia wewe ni kifaranga kilichototolewa majuzi, huniwezi mie.
Mzee Isa, sijaja kupiga stori kwako.
Nimeshakupa maelekezo. Ukipenda ufanye, ukipenda ukaidi. Na endapo utakaidi, nitakuja mwenyewe. Hii kazi ni nyepesi sana kwangu.
Usidiriki, utajuta kuzaliwa.
James, pole sana rafiki yangu. Mbona leo umekuotea hivyo? Kuna nini? Da, wewe acha tu Pius. Lakini nashukuru kwa kuniokoa. Mbona kuna kitu hakiko sawa? Tuondoke. Wewe ni nani? Na umekuja kwa ubaya au kwa wema?
Naombeni mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini. Naitwa Dira. Nimekuja kwa lengo moja la kuwasaidia kupambana na watu wabaya wanaosumbua katika hii jamii. Na mimi ndio nitakaye kuwa dawa ya watu ambao wanaosumbua nyie.